Cha siasa lazima pia kijitegemee kwa fedha na kwa mambo mengine. Lazima chama kiwe ni huru kabisa na hakina bwana mwingine ila wanachama wake. Katika utaratibu wa chama kimoja, ni jambo la kawaida kwa chama kupokea ruzuku kutoka serikalini. Na kwa kweli hata katika nchi za vyama vingi, vyama vyote vilivyoko huweza kupokea ruzuku kwa ajili ya kazi maalum, bora tu vyama hivyo vithibitishe matumizi ya fedha zilizopokelewa. Nami naamini kuwa ili kuwa na chama cha maana, ruzuku inayotolewa lazima iwe ni kwa kazi maalum na matumizi yake yanapaswa kukaguliwa na kuthibitishwa kwa utaratibu unaokubalika. Na mwisho, chama kizuri katika utaratibu wowote lazima kiweze kuwakilisha mawazo ya wananchi serikalini. Kina wajibu kwa wanachama wake, lakini vile vile kina wajibu kwa taifa zima. Chama cha siasa katika nchi ambayo haina utulivu ni chama jina tu, na sera zake wakati wowote zinaweza zikafutiliwa mbali, ama kwa kuangushwa serikali au kwa ghasia na machafuko ya kisiasa nchini. Jukumu hili la chama kwa taifa na wananchi wake ni muhimu zaidi katika nchi ya chama kimoja, kwa sababu katika nchi hiyo chama ndicho kiungo peke yake kati ya umma na serikali. Lazima kiwe kimejiunda katika namna ambayo shida, matarajio na mawazo ya wananchi wakati wote yanafikishwa mbele ya serikali, na vile vile kiweze kuwaeleza wananchi mafanikio, matatizo, mapendekezo na maamuzi ya serikali. Ili chama cha siasa kiwe mwakilishi wa wananchi katika serikali na kiaminike na umma, lazima chama hicho kiwe karibu nao kila siku. Lazima chama kiwasaidie wananchi kujiendeleza na kupanua mawazo yao kwa kuwaelimisha, kwa kuwaunganisha kwa hiari katika shughuli zao za kujitegemea na kadhalika. Na hasa chama lazima kiwasaidie wananchi wanapopatikana na matatizo ya aina yoyote, yawe yanatokana na kudra ya Mungu au ni maafa tu ya kijijini au hata ya nyumbani mwa mtu. Lazima chama kiwe mtetezi wa watu wote, wake kwa waume na watoto, kuhusu vitendo vya dhuluma au maonevu yanayofanywa na mtu yoyote, awe bepari mwajiri au mwenye nyumba au hata watendaji wa chama na serikali wanaotumia vibaya madaraka yao. Na katika matatizo ya wananchi yanayohusu vyombo vya serikali, wabunge, wajumbe wa baraza la wawakilishi na madiwani wana wajibu maalum, sijui wangapi wanajitahidi kuutekeleza. Ukiacha matukio machache sana, hatuna utaratibu wala tabia ya kusikiliza watu wenye shida za kweli na kujaribu kuwasaidia. Kama viongozi wetu wote wa ngazi mbalimbali wangekuwa na taratibu na tabia ya kuwasaidia wananchi, tusingefikishwa hapa tulipofikishwa. Maana sasa tumefikia hali ya ovyo kabisa kwamba rais wa nchi yetu analazimika kutatua matatizo madogo madogo katika sehemu mbalimbali ya kumsaidia mtu mmoja mmoja. Hali hii ni hali ya aibu kwetu wote. Iko faida kubwa inayoweza kutokana na kazi hizo anazozifanya rais, lakini pia ni kupoteza muda na nguvu za rais wetu anazozihitaji kutimiza majukumu yake maalum ambayo ni magumu Dai muda wake wote. Aidha, tumekemea sana tabia ya kuwatoza wananchi michango ya aina ya kodi. Hili si kosa tu, ni dhambi, ni haramu. Watendaji lazima waadhibiwe vikali kila wanapofanya hivi, na udhibiti huo uendelee wakati wote. Mimi si mwanasheria, lakini nadhani kwamba wale wanaochangisha michango ya aina ya kodi wanaweza au wangepaswa kupelekwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa ya kujipatia fedha kwa njia haramu. Chama kinaweza kuwatoza ada wanachama wake, ada. Kamati inayohusika inaweza kuamua kwamba wanachama wake wote katika eneo hilo watoe mchango maalum kwa shughuli fulani, ingawa tena litakuwa kosa kujaribu kumlazimisha kila mwanachama kufanya hivyo. Chama kinaweza kuwaomba watu wasiokuwa wanachama kutoa michango, mradi tu maombi yenyewe hayatolewi kwa namna ya vitisho na michango haiombwi kwa ahadi za kumpa mtu msaada au upendeleo wa aina fulani huyo anayetoa. Shughuli nyingine za kutafuta fedha zinaweza kupangwa ambapo wanachama na wasio wanachama wanaweza kushiriki wakipenda, lakini kamwe chama kisijaribu kutoza kodi au ushuru au malipo mengine yoyote ya nguvu nguvu kwa mtu yeyote, awe mwanachama au si mwanachama. Michango yoyote ya fedha inayotolewa kwa chama kwa ajili ya shughuli za chama lazima iwe ni michango ya hiari kabisa na inatokana na ridhaa ya mtoaji mwenyewe. Makosa hayo niliyoyataja si makosa yasiyoepukika. Basi tukidhamiria tunaweza kuyafuta kabisa, na lazima tufanye hivyo. Kwanza, kasoro hizo hazikuwapo wakati wa mapambano ya kupigania uhuru yaliyoendeshwa na vyama vyetu vya awali. Kwa mfano, tusingeweza kujaribu kumtoza kodi mtu yeyote. Michango yetu ilikuwa ni ya hiari kabisa. Chama kilijitahidi sana kujitegemea, na kazi nyingi za chama zilifanywa kwa kujitolea. Uongozi wa chama wakati huo haukuwa unahesabika kama ni nafasi ya kushika madaraka au ya kujipatia fedha. Ilikuwa nafasi tu ya kutoa mchango mkubwa zaidi katika mapambano ya kudai uhuru wa nchi yetu na watu wake. Kushika uongozi wakati huo kulikuwa kujitoa mhanga, na kwa kawaida mtu alikuwa hapati kitu chochote isipokuwa kujitolea hali na mali na kuridhika tu moyoni mwake kuwa amepigania jambo analoliamini. Lakini siku hizi mambo ni tofauti kidogo. Si jambo la aibu kugombea nafasi za uongozi katika chama na serikali zetu. Halmashauri Kuu ya Taifa na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, Bunge na Baraza la Mawaziri la Serikali ya Muungano, Baraza la Wawakilishi na Baraza la Mapinduzi. Vyote hivi ni vikao vya chama na serikali vinavyofanya maamuzi muhimu ya nchi yetu. Ni heshima, ni jambo jema na muhimu sana wanachama wetu watake kuwa katika vikao hivi ili washiriki katika maamuzi hayo. Taratibu zetu zote za uchaguzi zina shabaha ya kuwawezesha wanachama wetu kufanya hivyo kwa njia za uhuru na usawa. Na wakisha kuchaguliwa katika nafasi hizo, ni wajibu wa chama na serikali kuwalipa mishahara au posho za vikao, au kwa baadhi yao mishahara pamoja na posho za vikao na marupurupu mengine ya kazi. Hili si jambo la ajabu wala la kuonea haya. Viongozi wetu si matajiri hata tuseme kuwa hawahitaji kulipwa, na wala si watawa. Lakini hata watawa nao lazima wale, wavae na walale mahala. Viongozi wetu wana familia zao au wanatarajia kuwa na familia zao. Kwa hiyo ni haki kabisa kuwalipa viongozi na wafanyakazi wa chama chetu, na wala malipo yao si makubwa sana, isipokuwa kwa kulinganishwa na pato la chini la nchi masikini kama yetu, na hicho ni kipimo cha maana cha kuzingatia. Lakini hakuna kiongozi mwaminifu ambaye ataweza kutajirika kwa mapato aliyolipwa. Wote mnazijua hali za viongozi wetu waliokwisha kuacha kazi. Mara nyingi hali za maisha yao ni duni kiasi cha kuaibisha. Lakini baada ya kusema hayo, lazima niseme pia kwamba siku hizi kuna watu wengi mno ambao huingia katika chama na kugombea nafasi za uongozi kwa matumaini ya kupata fedha na vyeo kwa faida zao wenyewe. Siku hizi watu wanatazamia kulipwa posho na ujira kwa karibu kila shughuli ya chama au ya uongozi. Ni shughuli chache mno zinazofanyika kwa misingi ya kujitolea. Moyo wa kujitolea umefifia mno. Katika hali kama hiyo, ni vigumu sana kuwapata viongozi wenye moyo wa kuwatumikia wenzao.